Habari na karibu, nikumbushe kugusa neno subscribe hapa chini ya video yetu lenye rangi nyeusi ama nyekundu, kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi na matukio. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba ya Dar es Salaam amekiri klabu hiyo kuhitaji usajili wa nguvu ili kuweza kuimarisha kikosi hicho kwa ajili ya mashindano yajayo katika msimu ujao baada ya kumaliza msimu huu bila mafanikio kama zilivyokuwa objective za klabu hiyo hapo awali kabla ya msimu huu. Hivyo mwenyekiti huyu wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba Salim Abdallah, ambaye pia anafahamika kwa jina la Try Again, katika mahojiano na wanahabari ameelezea mchakato mzima wa usajili wa klabu ya Simba jinsi utakavyofanyika, kwamba itafanyika scouting kubwa sana ambayo itafanyika ndani ya nchi na nje ya nchi kufuatia mashindano ya kimataifa ambayo yamefanyika, lakini ligi kuu ambayo pia imefanyika, wameona wachezaji wengi, na pia ameelezea maeneo yenye mapungufu katika kikosi chao cha Simba. Na zipo taarifa ambazo tayari zimeshaanza kutoka za usajili kwa klabu ya Simba, lakini pia kwa watani wao klabu ya Yanga. Kama unavyojua, usajili wa klabu ya Simba na ule wa Yanga huwa ni kinyang'anyiro cha wachezaji. Licha ya klabu ya Simba kuwa na msimu ambao si kusema ni mbaya sana, kwani wamefika katika hatua bora zaidi katika kombe la mabingwa barani Afrika, hatua ya robo fainali, lakini pia katika ligi kuu wanamaliza kuwa washindi wa pili, lakini pia walisogea hadi hatua ya nusu fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Hivyo si kusema kwamba ni wamemaliza msimu wakiwa vibaya sana, lakini tu ni kwamba Simba kama klabu kubwa hawakufikia malengo ambayo yaliwekwa na timu kabla ya msimu kuanza. Hivyo mwenyekiti huyu wa klabu ya Simba kwenye bodi ya wakurugenzi ameeleza kwamba kwanza kabisa anawapongeza wapinzani wao ama watani wao klabu ya Yanga ya Dar es Salaam kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, na kusema mafanikio hayo yamewapa somo sana, na pia akaongeza kwamba tumedhamiria kufanya usajili wa nguvu utakaokirudisha kikosi chetu kwenye ubora wa juu msimu ujao, na hilo linawezekana kutokana na malengo tunayokuwa nayo ya kuifanya Simba kuwa klabu kubwa barani Afrika. Huyo ni Try Again akielezea masuala mazima ya usajili ya klabu hiyo ya Simba, kwani klabu ya Simba inahitaji maboresho ya hali ya juu, kwani imekuwa na kikosi ambacho kimekuwa kikitegemea wachezaji ambao wamefika katika climax ya ubora wao, wameshafanya makubwa na wamefika katika hatua ambayo tayari wameshaanza kupungua makali. Hivyo klabu ya Simba inahitaji kufanya maboresho katika maeneo hayo, hususan katika eneo la ushambuliaji, lakini pia upande wa kiungo klabu ya Simba bado haijawa vizuri sana, lakini pia wakipata eneo la winga wakirekebisha pia itakuwa si vibaya, kwani ni kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho. Kwa ajili ya kufuatilia usajili huu wa klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa watani wao wa jadi Yanga, tutakujuza zaidi kupitia chaneli yetu hii. Endelea tu kuwa nasi, gusa neno subscribe lenye rangi nyeusi ama nyekundu, lakini pia endelea kutembelea video zetu hususan zile zinazohusu masala ya afya ili uweze kujifunza mambo mengi. Tutakuwa nawe katika nyanja hizo mbili zote kwa pamoja, yani afya pamoja na michezo, ili kila mtu aweze kujifunza.